Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tunatoa mwito kwa uchunguzi huu kufanyika kwa haraka, kwa sababu taarifa za vyanzo vyetu mpaka hivi sasa, na ni kawaida kunapotokea kifo, kunapotokea mauaji, uchunguzi unapaswa kuhusisha vile vile kuwachunguza watu waliokuwa na mgogoro na marehemu katika siku za mwisho za uhai wake. Tunafahamu kwamba marehemu alikuwa na mgogoro na viongozi wa mkoa, alikuwa na mgogoro na viongozi wa kiserikali wa mkoa, alikuwa na mgogoro na viongozi wa CCM. Katika harakati za marehemu kama diwani na kama kiongozi za kutetea haki za wananchi kuhusu ardhi na mambo mengine ya kisiasa. Katika mazingira kama haya, uchunguzi unapaswa kuwa mpana. Wote hao waliokuwa na mgogoro na marehemu wanapaswa kuchunguzwa. Na katika hali hii ya sasa ya kujitokeza kwa mfululizo wa matukio, wanatoka jeshi la polisi. Kesi ya Godfrey Luena imekuwa tofauti kidogo kwa kadiri ya watu waliokuwa ndani ya nyumba na marehemu wakati wa tukio. Wametueleza kwamba umeme ulikatwa kwenye nyumba, nyumba za jirani zikiwa na umeme, na marehemu akatoka, alivyotoka akapewa shambulio. Katika mazingira kama haya, tunatoa mwito kwa viongozi wa Chadema nchi nzima, wabunge, madiwani, viongozi wa chama. Ni wakati ambao wanapaswa au tunapaswa kuchukua tahadhari kubwa sana. Ni wakati ambao wanachadema tunapaswa kujilinda, na si kwa wanachadema tu. Mambo haya sasa ya watu kuchukuliwa yamekuwa yakisonga mbele na kwenda mbele zaidi. Imefikia hata kwa wanahabari, sio hajulikani alipo. Mwanahabari wa Raia Mwema Emmanuel Kibiki wa Makambako Njombe, naye walikuja watu wanaojitambulisha kwamba ni polisi. Lakini leo kuna kauli kwenye baadhi ya vyombo vya habari ya polisi wakikanusha kwamba sio wao ambao wamemkamata, lakini polisi wanajichanganya, wanasema kwamba sio kila mtu aliyoko kwenye kituo cha polisi analetwa na polisi. Maana yake ni kwamba polisi wanakiri kwamba yuko kwenye kituo cha polisi, lakini wanataka kuambia Watanzania kwamba hajapelekwa na polisi ndani ya kituo cha polisi. Hizi ni ishara za wazi za kwamba katika taifa letu kwa sasa kuna vikundi vya watekaji, kuna vikundi vya watesaji, kuna vikundi vya wauaji, na vikundi hivi watuhumiwa sio tu CCM peke yake kama ilivyokuwa kwenye tukio la Daniel John, bali pia vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi ni watuhumiwa katika utekaji na utesaji katika matukio mbalimbali ambayo yametokea. Sasa kama inafika hatua chama kinachotawala CCM unatuhumiwa, polisi wanatuhumiwa, ni lazima sasa kama taifa tukubaliane kwa pamoja kwamba matukio haya yanahitaji uchunguzi huru. Lakini wakati tukisubiri au tukitaka uchunguzi huru, nirudie tena kusisitiza kwamba imefika wakati Wa kujilinda, imefika wakati wa kuchukua hatua. Wanachama na wananchi wanaweza kuchukua hatua wanazoona zinafaa. Sisi viongozi, baada ya kuwa matukio haya yamekithiri, tutakutana kukubaliana kwa pamoja hatua za ziada ambazo tutawaeleza. Lakini katika hatua sasa tunasisitiza kwamba ni wakati wa kujilinda, kwa sababu tuna mashambulizi, tunashambuliwa na kuna mashambulizi kutoka kila kona ya aina mbalimbali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.